Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 msimu wa pili, simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wa kuitwa Kevin Jackson Aaron alikuwa amefanikiwa kumteka mtoto wa waziri mkuu na mwisho siku amempigia simu. Hello mheshimiwa. Ilikuwa ni sauti ya Kevin baada ya upande wa pili kupokea simu. Nani wewe? Sauti kali ilitokea upande wa pili kwenye hiyo simu. Unavyopiga makelele yako unaniumiza masikio yangu, hebu kuwa mstaarabu basi kwenye uongeaji wako. Kevin akajibu kibabe na kwa jeuri iliyomshangaza sana mtu wa upande wa pili. Bwana mdogo, huenda haujui unaongea na nani. Hiyo jeuri ya kunijibu kama mimi mjomba wako wa damu inaweza ikaleta madhara mpaka kwa familia yako yote. Upande wa pili sauti ilijinadi kuonesha kwamba aliyekuwa anaongea alikuwa ni mtu mzito sana. Ni majira ya usiku sana saizi, haiwezi kukosewa kizembe sana namba namna hiyo mzee wangu. Nadhani naongea na Chris, dalali wa zamani maeneo ya Manzese kule. Kevin akajibu kujiamini sana akiwa anaendelea kupata juisi yake taratibu kabisa ya embe. Hilo huyo mtu wa pili lilimshtua na kumtisha kupita kiasi kwa sababu hakutaka sana mambo yake yeye yanazungumziwa kwenye midomo ya watu wengi sana. Aliua watu wengi sana waliokuwa wanamjua kiundani mtu huyo. Nani wewe? Sauti ya upande wa pili ilijibu kwa wasiwasi mkubwa sana. Monica Dennis, nafikiri unamkumbuka na unamjua kwa usahihi sana. Kevin akauliza tena kwa msisitizo kuonyesha kwa hakubahatisha kumpigia mtu huyo simu. Unataka nini kwangu? Huyo mwanaume aliamua kujiongeza tu kwa maelezo ya Kevin, alionekanika wazi kwamba alikuwa akimjua vizuri mno mtu huyo. Hivyo alitambua kuna kitu ambacho anahitaji kwake. Mzee wangu, siasa na uongozi ziliwekwa ili kuweza kusaidia jamii na wananchi kwa sehemu husika waishi kwenye misingi bora, hususani hii nchi yetu ambayo tumebarikiwa amani sana. Bahati mbaya sana watu kama nyie mnageuza siasa kuwa ni michezo michafu, huku mkiwahadaa wananchi kwa sera zenu za uongo midomoni. Ajabu mkiguza migongo tu mnawarushia vumbi kwa jeuri na dhihaka, kwa sababu mnajua kabisa nyie hamwezi kuteseka kwa lolote lile kama wanalahoi wachache ambao wameamua kuikubali hali yao na kuamini kwamba Mungu pekee ndiye msaada wao wa mwisho. Mnaua watu wewe na wenzako, na hakuna kitu sheria inawafanya, kwa sababu hao waliokuwa wameishikilia sheria ndio kama wewe tu hapo. Huwa hawakumbuki hata kidogo ni wapi walikotoka kabla ya kuingia kwenye hivyo viti. Ila nataka tu nikuthibitishie tu kwamba kwenye hii nchi kama nipo hai hakuna mwananchi ataendelea kuteseka tena. Waambie na wenzako. Aliguna kidogo. Ulikuwa na maisha magumu sana pale Manzese ukiwa huna hata mia mfukoni, unategemea upate wateja wa nyumba ili tu mdomo mkono uweze kwenda kinywani. Wakati huo unajiona bora sana, ukapendwa na kila mtu, ila bahati mbaya sana wanadamu wengi na roho nyepesi sana linapokuja swala la pesa. Pesa inabadilisha uhalisia wa maisha na kuwafanya wenye navyo ndio pekee waonekanike wana haki ya kuweza kumiliki dunia. Na asiyekuwa nayo hana thamani yoyote ile, wala hawezi kabisa kusikilizwa. Sasa unapaswa kuelewa kwamba pesa sio kila kitu kwenye maisha, japo unatakiwa uwe nayo. Monica Dennis ni mwanamke aliyekuwa umezaa naye kwa siri sana, kwa sababu kutaka ijulikane kwa watu, kwa vile ulijua kabisa alikuwa ni mwanamke alikuwa anajiuza. Maskini mdada wa watu, licha kukuzalia na kuamua kutunza siri hiyo moyoni mwake, bado ukaamua bila kujali maisha ya mtoto ya baadaye atakapokuuliza wapi alipo mama. Ulivyo mbinafsi ukaamua angalia upande wako tu. Sasa unatakiwa uandae maswali ya kumjibu mtoto wako siku atakayojua ukweli, Bwana Christopher Hamza. Nadhani kwa sasa hivi umeanza kupata picha kwamba unaongea na mtu wa namna gani. Hivyo uwe na heshima sana unapokuwa unaongea na mimi. Nikiamua hata kesho hicho kiti chako huwezi kabisa kukaa tena. Nina picha zako za utupu wako kibao ukiwa unawadhalilisha watoto wa kike wadogo kabisa. Sijakupigia simu tuanze kubishana, nahitaji unisikilize kwa umakini mkubwa sana. Kevin alitoa simulizi fupi kuonesha kwamba anamjua mtu huyo kuliko hata yeye mwenyewe alivyokuwa anafikiria. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji, na ilikuwa ni kwamba mtaalamu mzee mzima anatakiwa akae kwa utulivu, anyolewe sawa na kupewa vipande vyake. Mtunzi ni Fabian Babuya, simulizi ni Ulimwengu wa Watu Wabaya. Ndio, ulimwengu na watu wabaya kweli kweli. Director niko nyuma ya mic hapa Simulizi Mix Studio, ndo ambao wamefanya mchakato mzima wa kuletea simulizi hizi kwa utamu kabisa na uzuri. Tunaendelea pamoja msikilizaji kwenye kisa hiki cha kusisimua kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Ndani ya S-Mix App ni Android application ya KVIP kule. Unakuwa unapata simulizi, unalipia kwa jumla na rejareja kwa bei ndogo tu, kila sehemu mbili bei ndogo sana, unakuwa unazipata simulizi hizi kwa uzuri sana. Lakini unakuwa unapata burudani ya kufa mtu. Lakini pia unaweza kununua kwa jumla na ukazipata zote vivyo hivyo unavyotaka. Twende pamoja basi. WhatsApp pale ni 0677062012. Endelea kubaki na mimi.
Kuweza kujua nini kiliendelea. Unaambiwa upande wa pili, mtu huyo aliyekuwa anasikiliza maelezo ya Kevin alianza kutoka jasho, mapigo yake ya moyo yaliongezeka. Hakuweza kutulia sehemu moja. Alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Alijibu kwa uoga uliopitiliza. Sawa kijana wangu, unataka nini? Sauti nyenyekevu kama imetoka kwa huyo mtu upande wa pili. Alikuwa akiongea waziri mkuu wa nchi ya Tanzania Christopher Hamza. Monica ndiye mwanamke aliyekuwa ameweza kuzaa naye mtoto wa kike wa pekee baada ya kupata nafasi ya kuwa waziri mkuu wa nchi ya Tanzania. Akiwekwa na mtu asiyejulikana, aliamua kumuua huyo mwanamke ili hizo skendo chafu za waziri mkuu kuzaa na mwanamke anayejiuza zisije kabisa zikaja kuvuja kwa wananchi pamoja na rais. Hivyo aliamua kumuua kwa siri kubwa sana bila mtu yoyote ule kujua, ili kuweza kuilinda nafasi yake, na ndipo alipoweza kumtoa mtoto wake nchini na kumpeleka kwenye nchi za watu kupata masomo yake. Una mtoto wa kike mzuri sana, ila namsikitikia sana. Aliweza vipi kuwa mtoto wa binadamu kama yeye? Kila nikimtazama namuonea huruma sana, akijua ukweli wako, na nadhani kwamba naweza kalaani sana kuwa na baba kama yeye. Kevin aliongea akionekanika wazi alikuwa akisikitika juu ya hilo jambo. Wewe mpuzi unasemaje? Mwanangu anaingiaje katika hili? Mshenzi wewe, usije kabisa ukasubutu kumuongelea mwanangu tena, nitakuua wewe na kizazi chako chote. Nadhani haujanijua vyema kwamba mimi ni nani, sio? Aliongea kwa jazba waziri mkuu akionekanika wazi hakupenda kabisa mtoto wake atajwe hovyo, kwani alimpenda sana huyo binti yake wa pekee. Huyo mtoto anayepiga makelele unajua kwamba yuko wapi kwa sasa? Kevin akauliza akiwa amebadilisha sauti yake kuwa kwenye hali ya userious sana. Waziri mkuu alitoa simu yake ndogo mfukoni akawapigia watu wake waliokuwa wameenda kumchukua binti yake na kumpeleka kwenye makazi yake asili iliyoko Tegeta, lakini jibu alilopewa ni kwamba hawapatikani. Akaangalia namba zingine akawapigia wale wanaume waliokuwa wakimlinda binti yake tangu yupo nje ya nchi. Jibu lilikuwa ni hilo hilo kwamba hawapatikani kama wa mwanzo. Aliogopa sana. Usiangalie na vitu ambavyo haviwezekani kamwe. Nahitaji unisikilize kwa umakini mkubwa mno. Binti yako ninaye mimi hapa. Ni mzuri sana, hivyo kuendelea kunipigia tu makelele yako ya ukali ukali hapo utanifanya niwaze kuwaza mengine hapa kumfanyia huyo mwanamke. Ukizingatia mimi ni mwanaume rijali. Una mambo mawili makubwa ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya ili uweze kumpata huyo mtoto wako, vinginevyo nitamfanyia ukatili ambao hata wewe mwenyewe haujawahi kabisa kuufanya kwenye maisha yako yote. Jambo la kwanza, kesho ninavyokuwa naamka asubuhi nahitaji nione taarifa mpya ya habari ikitangaza kutengua kauli zako za jana ambazo zimefanya kila mwananchi anione mimi ni kijana wa hovyo sana na wa ajabu mno kuwahi kuzaliwa kwenye nchi hii, kwa kunisingizia kesi ya mauaji na ubakaji, wakati kiuhalisia hizo ndo kesi ambazo wewe ndiye ambaye unayetakiwa kuzibebea msalaba. Hivyo nataka kwa kinywa chako mwenyewe ukalisahishe hilo na uambie watu wako wote, ikiwemo hao makomando wa jeshi la nchi pamoja na jeshi la polisi, waache kabisa kunitafuta mara moja. Mimi sio wa kuwindwa namna hiyo mtaani kama pesa bila kuhusika chochote kile. Baada hapo nitakwambia ni cha kufanya hilo likishaisha. Jambo la pili, nahitaji unipatie jibu ni nani yuko nyuma yako. Hilo jibu nahitaji haraka sana kwa muda huu hapa hapa, yani kabla sijabadili maamuzi yangu. Waziri mkuu aliushika moyo wake kwa presha ya mambo aliyokuwa ameambiwa hapo. Ilibidi anywe maji kwanza ili kidogo apate nguvu. Kwanza alishangaa sana, inawezekanaje mtu huyo akajua mtoto wake anafika leo nchini. Hili mtisha na kuhisi huenda mtu huyo anamjua sana kuliko anavyofikiria. Swala la kwenda kwa waandishi wa habari halikuwa tatizo kubwa sana kwake, lilikuwa ni ndani ya uwezo wake, ila jambo zito lilikuwa ni kumtaja mtu ambaye yuko nyuma yake, kwa sababu kama angeitoa hiyo siri ilikuwa ni lazima uawe. Dakika nzima iliisha akiwa kimya, hajaongea chochote kile. Waziri mkuu alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Unanipotezea muda na kitu cha msingi sana napaswa kuweza kukifanya muda huu hapa. Kama huyo mtu ni muhimu sana kuliko familia yako, basi haina tatizo, nitamalizana na mwanao tu mwenyewe. Sauti ya Kevin ndio ambayo iliyomshtua kutoka kwenye dimbwi zilo zito la mawazo. Hapana, hapana, tafadhali sana, naomba usinifanye chochote kile huyo mtoto. Nitakwambia tafadhali, lakini nataka nikujue kwanza wewe ni nani. Waziri mkuu alionekanika wazi kumpenda sana mtoto wake. Hakuwa tayari kuona mtoto wake akifa wakati alikuwa na uwezo wa kumsaidia. Kevin Jackson Aaron Mavunde. Sauti hiyo nzito ilimfanya waziri mkuu atoe macho makubwa sana, akiwa haamini muda wote alikuwa anaongea na mtu ambaye anamtafuta sana ili amuue, na ndio huyo aliyembebea mtoto wake. Hakuwa na imani tena kama kutakuwa kuna usalama wote ule. Nipo nyuma ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Mr. Kasisi Chacha. Sauti ya kinyonge ya waziri mkuu, kama nilivyokuwa nimetabiri kule mwanzo kabisa, msikilizaji, baada ya kuona mambo yanavyokwenda, iliweza kumshtua sana Luciana. Alisikia vizuri sana wakati jina la mkubwa wake wa kazi likitajwa kwa usahihi, kwani simu ilikuwa imewekwa loudspeaker, ila kwa Kevin Hata hakushtuka kabisa. Alijua vizuri sana huluka ya wanadamu kuishi kwenye ngozi ya kondoo ikiwa ni chui. Usaliti upo kila sehemu, hivyo hakuwahi kabisa kumwamini binadamu yoyote tangu siku wazazi wake walipokuwa wamepoteza maisha. Na kauli ya mzee wake ya kutoamini watu alikuwa akiishi nayo kwa usahihi sana. Una uhakika na unachokisema? Aliuliza tena kwa msisitizo. Ndio. Ila tafadhali naomba usimfanye chochote. Waziri mkuu kabla hajamaliza kuongea simu ilikuwa imekatwa. Haraka sana aliwapigia watu wake waweze kuitafuta hiyo namba ya Kevin ilipo. Ilishangazwa sana jibu alilokuwa amepewa baada ya kuambia kwamba hiyo namba ilikuwa haipo kabisa na hakuna mtu alishawahi kuitumia hapa duniani. Alichoka mzee huyu akiishia tu kutukana tu matusi. Kwa Luciana ilikuwa ni ngumu sana kuamini kitu alichokuwa nakisikia hapo. Alicheka kwa nguvu lakini kwa uchungu sana akitoa machozi. Hili linawezekana vipi? Hapana, hapana. Huyu mjinga kakudanganya ili tu mtoto wake awe salama. Luciana alipiga kelele nyingi sana, asiamini kile alichokuwa nakisikia. Binadamu wengi huwa wanajifunza kupitia makosa yao, lakini ukiona mtu anafanya kosa na bado anaendelea kulilinda kosa lake na kuendelea au kuendelea kulifanya ikiwa anajua ni kosa, hiyo ni hatua kubwa sana ya ujinga kwenye maisha yake. Wewe ni mwanamke ambaye kwa sasa hivi ulitakiwa uwe kwako unalea familia yako kwa furaha sana, lakini umeharibu maisha yako kwa kuwalinda watu aina kama hii, na wakiwa wanatenda maovu kila siku, alafu wewe unataka kuweza kuwakingia kifua tena kusema kwamba husiki. Unaishi kila siku na watu mpaka wakatalie. Wewe ni nani ambaye anajua kwamba una nyumba hizi hapa mjini? Hata wenzako uliokuwa umeishi nao kwa zaidi ya miaka 5 hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajua hili. Siri ni kitu ambacho kimebeba uhalisia mkubwa sana wa maisha ya watu. Kusingelikuwa na siri, kuna wanadamu hawakupaswa kabisa kuweza kuchangamana na hili kundi la viumbe dhaifu wa Mungu wasiokuwa na hatia yote, lakini wanauawa kila siku. Na hawa wauaji ndio umekuwa ukiwalinda kwa zaidi ya miaka yako 5 sasa. Hiyo jeuri ya kwanza kumtetea mtu aliyezaliwa na mama yake peke yake, ambaye hata mama yake kuna mambo mengi sana hajui kuhusu. Wewe mtu wa mbali kabisa ambaye mmejuana tu kwenye kazi, hicho kiburi cha kusema kwamba hapana unakitolea wapi? Punguza ujinga ukipata elimu ya bure ya mtaani. Ndio maana mipango yenu mingi sana waga inafeli kwa kukurupuka kufanya maamuzi ya kipuuzi na kuamini amini tu watu ovyo ovyo. Leo tu jioni umetoka kuwapoteza wenzako wanne, bado unakazana tu hawa watu hawahusiki. Hebu nitokee hapa nisije kabisa nikakufanyia kitu kibaya bure. Kevin aliongea kwa sauti ya ukali sana, akionekanika wazi kuchukizwa na jibu la Luciana. Hata macho yake yalikuwa yamebadilika rangi. Alikuwa akichukia sana akitokea mtu kuwalinda hao watu ambao ndo wahusika wakuu wa mauaji ya familia yake. Na sasa hatimaye alikuwa amemjua mtu ambaye alikuwa anatamani sana amfahamu kwa muda mrefu. Luciana ilimlazimu awe mpole, japo kichwani alikuwa na mawazo mengi sana. Mwanaume akaichukua simu yake na kutuma kodi mahali, kisha akamwambia Luciana, jiandae, tunatoka na dakika 10. Nadhani lazima utakuwa na gari hapa, tunatakiwa kuitumia. Luciana alivaa zake ushungi na kuiacha tu macho. Kevin akiwa na nguo zake za kazi alimbeba mrembo huyo ambaye alikuwa bado yupo kwenye usingizi mzito. Wakaelekea mpaka nje, kuna sehemu palikuwa na tanki la maji. Luciana akalisogeza pembeni na kubonyeza namba za siri. Mbele yao palikuwa kama na ukuta hivi wa kawaida sana. Pakajifungua na huko ndani kulikuwa na gari nyingi sana. Walichagua Land Rover, kitu kilichomfanya Kevin atabasamu na kuona kweli huyu alikuwa ni mwanamke wa kazi sana. Dereva alikuwa ni Luciana mwenyewe. Aliondoa gari kwa kasi ya ajabu majira ya saa 6 za usiku, wakionekanika wazi walikuwa na waimali. Niliamua kuishi maisha yangu, kwa nini bado unanifuatilia? Thomas alijibu akiwa sauti yake bado ina kitetemeshi. Mwenzako yuko wapi? Baruani alikuwa akimaanisha Tomaso. Sijui aliko. Thomas alijibu kiufupi. Oh, sawa, unaenda kunielezea sio muda. Baruani hakutaka kupoteza muda, alimfuata huyo bwana mdogo kwa spidi kubwa sana, alirusha ngumi moja. Thomas alitaka kujitetea lakini hakuwa na huo uwezo. Ngumi hiyo ilimzoa mpaka mbali kidogo. Wakati anajiandaa kuamka, alipigwa teke kali sana la kichwa, akaburuzika na kwenda kujigongesha kwenye jiwe moja kubwa ambalo lilikuwa liko pembeni hapo. Kichwa kilipasuka maeneo karibu na sikio, akapoteza fahamu. Hakuwa na muda mwingi wa kupoteza, Baruani alimbeba Thomas na kuondoka naye kwa spidi kali sana. Safari yake ilienda kuishia pembezoni mwa bahari ikiwa ni majira ya saa 6 za usiku. Sehemu hiyo kulikuwa kuna boti ndogo ya kifahari sana, aliiwasha na kuondoka nayo kwa spidi kali sana hiyo sehemu. Hiyo boti aliyokuwa amekuja nayo yeye mwenyewe, kwa sababu mpaka muda huo makazi yake yalikuwa yako ndani ya meli baharini alikokuwa anaishi na wale makomando 10 Waliobaki aliokuwa ametoka nao msituni Kongo baada ya wale aliokuwa amewatuma kumfuata Anwar Jadeni Temeke kushindwa kurudi, na asubuhi yake waliweza kuona picha za kutisha kuwaonesha watu hao wakiwa wameuliwa kikatili sana. Hakujua mhusika wa hilo tukio ni nani, hivyo alikuwa yupo kwenye msako mkali wa kumjua nani mhusika kamili wa hilo tatizo kwa vijana wake. Alikuwa akielekea njia ya kwenda Zanzibar. Nusu saa mbele aliweza kufika kwenye meli hiyo ya kifahari sana. Akashuka na kumbeba Thomas ambaye alikuwa bado amezimia, akaingia naye kwenye hiyo meli. Lakini wakati akiwa anafika hapo alishangaa makomando wote 10 wakiwa wamesimama mbele yake wakiwa na silaha nzito na zote zilikuwa zimeelekezwa kwake. Alishangaa sana kwa sababu alijua kabisa wazi walikuwa wanamuogopa mno, hakuna ambaye alikuwa na ujasiri wa kusimama namna hiyo mbele yake tena kwa kumnyoshea silaha. Hakuongea kitu, akaamua kuwa mkimya tu aone ni kitu gani watu hao walikuwa wamedhamiria kukifanya. Mkuu, utatusamehe sana. Hii ni amri kutoka juu kwamba uwawe, kwa hiyo hatuna namna kwa sababu hatuwezi kabisa kupingana na wakubwa wa nchi. Mwanaume mmoja kati ya hao makomando aliongea huku akiwa anatoa saluti ya heshima kwa Barwani kwa sababu ni muda mrefu sana amewaongoza watu hao wakiwa hapo chini yake. Komando huyo aliunyosha mkono wake mfukoni mwake akatoka na simu yake kubwa ambayo alipiga simu kwa video. Mbele ya skrini hiyo ya simu, baada ya Barwani kugeuza upande wake, aliweza kumwona Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye amekuwa akimtuma kwenye majukumu mengi sana kwa muda mrefu. Kwa ujinga uliofanya siwezi kabisa kukusamehe, ni bora kabisa ufe tu. Unapata wapi ujasiri wa kuweza kunisaliti mtu kama mimi? Siku tatu zote umepotea bila taarifa, kumbe ulikuwa na ajenda zako za siri. Nimeshangaa sana umeweza vipi kutishia kumua yule mzee bila kujua kwamba yeye ndiye aliyeniweka hapa. Na unalipwa pesa nyingi sana mpuzi wewe. Nilikuamini sana ila kwa hili sina msamaha na wewe. Waziri mkuu aliongea kwa jeuri kubwa sana akiwa mbele ya skrini hiyo kwenye simu. Nimekutii kwa miaka mingi sana, sikuwa na mpango wote wa kuweza kufanyia kitu kibaya tangu siku nilipogundua kwamba wewe ni kibaraka wa mtu huyo. Ila leo umefanya kosa kubwa sana kuonyesha uhalisia huu mbele yangu. Utajutia sana mzee. Baada ya kumaliza na watoto nitakutafuta. Barwani aling'ata meno yake ikiwa ni kupunguza hasira baada ya kusalitiwa na mtu ambaye kwa miaka yote alimchukulia kama bosi wake. Hata hivyo kauli hizo zilimuuzi sana waziri mkuu baada ya kutishiwa kuoa na Barwani pamoja na kuitwa kibaraka. Kill him, akimaanisha kama muweni. Alitoa amri yake kali waziri mkuu kisha akakata simu. Kwa aina ya silaha walizokuwa nazo Barwani aliona akicheza vibaya anaweza kufa kweli. Yule komando ambaye alikuwa ametumia simu yake kuweza kumuunganisha Barwani na waziri mkuu alifanya kosa kubwa sana ambalo huenda lingewagharimu mpaka wenzake wote. Aligeuka ili arudi nyuma kidogo walipokuwa wenzake. Ndio muda ambao Barwani alijigeuza kama mshale na kumkaba shingo mwanaume huyo, hapo akiwa amemwekea kisu shingoni wakati huo. Inaniuma sana kama ikitokea nikawaua vijana ambao nimewatengeneza mwenyewe. Hebu acheni hiki mnachokifanya, nitawaacha kila mtu aendelee na maisha yake kabla mwisho wetu haujawa mbaya zaidi ya hapa tunavyokuwa tunazungumza. Barwani alikuwa anaongea huku akiwa anapiga hesabu kali sana. Watu hao 9 waliokuwa wamebaki ukijumlisha na mmoja ambaye alikuwa amefanikiwa kuweza kumweka kwenye himaya yake na kumtumia kama ngao, walikuwa na silaha kubwa za kijeshi kabisa, hivyo asingeweza kushindana na risasi ambayo hata uwe mgumu vipi ikizama mwilini mwako basi ni ngumu sana kuweza kubaki ukivuta pumzi ya bure ya dunia hii. Ndugu yangu, tumekuheshimu sana kwa muda mrefu, lakini hata hivyo wewe huna uwezo wa kuweza kutufanya sisi tukaishi maisha mazuri. Hapa mjini pesa inafanya watu wanaua ndugu zao wa damu. Pesa ina uwezo wa kuweza kununua kila kitu hapa duniani ukitoa uhai tu peke yake. Sasa kivipi tuachane na maisha mazuri tuliokuwa tumeahidiwa tukufuate wewe ambaye waliokuwa nakupa hiyo jeuli hawako upande wako? Huna cha kutupatia, hivyo sisi tumeamua tu kuchagua pesa. Utatusamehe kwa hilo. Wakati komando huyo mmoja akiwa anamalizia kuongea, Thomas pale chini fahamu zilikuwa zimemrejea, lakini kichwa chake kilikuwa kipo kwenye maumivu makali sana kupita kiasi baada ya kujigongesha kwenye ule mti maeneo ya usalama Ubungo kule. Alitikisika hapo chini, wote wakageuka kumtizama. Ndo muda ambao Barwani aliona ni sahihi kabisa kuweza kujitoa mikononi mwa watu hao ambao walikuwa wamedhamiria kwa 100% kuondoa uhai wake. Alizamisha kisu shingoni mwa yule ambaye alikuwa amemtumia kama ngao, kisha mwanaume akampiga teke kali lililomrusha mbali kabisa na huenda na kuenda kuwavaa wenzake.
Wakati wanajiweka sawa, mwanaume alikuwa ameshafika tayari karibu yao. Hawakuwa na ubavu wa kuweza kutumia silaha zao akiwa yupo karibu yao. Waliogopa kuchanganyana na kupigana wao kwa wao. Iliwapasa kuanza kutumia mikono yao. Hakuwa mtu wa kuombea kukutana naye kabisa Baruani. Komando mmoja alipigwa na kisigino cha mguu kwenye kidevu chake. Wakati anadondoka chini, kiuno chake kilivunjwa na ngumi kali sana iliyokuwa imeshiba mithili ya chuma. Hata hivyo hakuwa na muda wa kuzubaa kwani angekufa. Mmoja alikuwa na ikoki silaha yake ili afyatue risasi, hakufanikiwa. Baada ya kisu kuzama kwenye jicho lake alipiga kelele. Kwa bahati mbaya Barwani alikuwa amefika karibu yake, alikata kolomeo la komando huyo. Wakati huo wale wenzake saba waliobaki walianza kumrushia Barwani risasi nyingi sana. Ni haraka sana risasi iliyokuwa inakuja kwenye eneo la paji la uso aliipangua kwa kutumia kisu chake kilichokuwa kimetengenezwa kwa chuma kizito sana. Alikirusha kisu kwa nguvu kubwa kilichoenda kumpata komando mmoja na kuzama eneo lake la moyo. Alianza kupumua kwa nguvu sana huku akiwa anaenda chini. Hicho kitendo cha urushaji wa kisu kilienda sambamba na yeye kujirusha kwa komando ambaye alikuwa amemchoma jicho na kisu, akamshika kama ngao na risasi zote zilishia mwilini mwa komando huyo. Mwanaume alikuwa anaendelea kusogea tu kwa kumsukuma komando huyo huku akiwa amekaa nyuma yake. Alivyokaribia alimtupa kisha akajirusha kwa sarakasi moja safi sana iliyoenda kuishia kwa komando mmoja kifuani mwake na kumchinja kabisa. Mwanaume alizungusha mguu wake shingo ya huyo mtu na kuivunja mifupa yote. Barwani alisimama akiwa anavichomoa visu vyake viwili kwa makomando wawili ambao alikuwa amewachoma navyo. Mbele yake walisimama komando watano kati ya wale 10 ambao walikuwepo dakika 2 zilizopita. Aliwatizama kwa hasira kali sana mpaka wenyewe wakajishtukia. Silaha zao zilikuwa zimeisha risasi kwa sababu walizitumia kwa fujo sana bila kwenda sawa na hesabu zao. Niliwaambia mkakaidi, sasa hakuna hata mmoja ambaye atafanikiwa kuweza kutoka hapa akiwa yuko hai. Labda mniue mimi kwanza. Mambo aliyokuwa anayatenda Barwani yalikuwa yanatisha sana machoni mwa Thomas ambaye alikuwa anashuhudia kwa mbali akiwa yupo kwenye hali mbaya sana. Aliomba Mungu ampe nguvu japo kidogo ili aweze kumkimbia huyo mwanaume, lakini kilikuwa ni kitu kisichowezekana tena. Barwani hakutaka hata mmoja ampe jibu. Mikono ilikunjwa vyema kabisa ikiwa na visu vyake viwili. Alijifyatua hewani kumfuata komando mmoja ambaye alikuwa amesimama pembeni. Walimuona vyema, wengine wanne wakajirusha mateke yao ili atakapomfikia mwenzao basi wakamalizana naye akiwa bado hajafika chini. Kosa la pili walikuwa wanalifanya kwenda kizembe sana. Mwanaume alijigeuza kwa kasi kubwa ya ajabu akiwa hajatua, akalivua koti lake kubwa kisha akalirusha kwa nguvu likaenda kuwafunika wale wanne. I say, alijishusha na teke kali ambalo lilienda kumpata kisawasawa yule mmoja ambaye alikuwa bado amesimama akiwa amezipanga ngumi zake. Alirushwa mbali sana. Wanne waliokuwa wamefunikwa na koti lile wakati wakiwa wanahangaika kulitoa, zilitumika sekunde 15 pekee kwa Barwani kuweza kuwadondosha chini. Walichanwa chano na visu vilivyokuwa vinapita kwenye hilo koti lililokuwa limewavaa. Damu ilitapakaa ndani ya meli hiyo ya kifahari sana. Mmoja ambaye alikuwa amepigwa teke la kichwa akaamka akiwa na hasira, lakini alipokuwa amegeuza macho yake aliogopa baada ya kuona wenzake wote hapo chini, wengine damu zikiendelea kuwatoka kwenye maeneo ya shingoni. Aliamua kujaribu bahati yake, kwani hakukuwa na namna nyingine ya kuweza kutoka kwenye mikono ya huyo jasusi ambaye alijua wazi kwamba wamemuuzi sana. Alijirusha juu wakati akiwa anakaribia kufika alipo Barwani. Jasusi huyu alichomoa bastola ndogo kiunoni na kumpiga nayo komando huyo risasi 5 za kichwa. Alikuwa bado yuko juu, hivyo alidondoka vibaya sana wakati akiwa anakaribia chini, akiwa kwenye hatua za mwisho kabisa za maisha yake. Alibonyeza saa yake ndogo ya mkononi. Hakuwa na maisha mengine ya kuweza kutubu dhambi zake hapa duniani. Ubongo wake ulizagaa chini ukichanganyikana na damu, macho yake yakiwa ni meupe pe. Alikufa vibaya sana. Kwa roho nyepesi asingeweza hata kumtizama. Barwani baada ya kuona mwanaume amebonyeza saa yake alitukana kwa hasira sana. Shit! Ukakikimbia kwa kasi sana akamnyoa Thomas kwa nguvu na kujitosa kwenye bahari kwa nguvu kubwa sana. Sekunde 35 tangu Thomas na Barwani wajitose kwenye bahari, ulitokea mlipuko mkubwa sana uliofanya mtetemeko mkubwa sana kutokea kwenye sehemu hiyo ya baharini. Mtetemeko huo ulizidisha kasi ya mawimbi makubwa sana humo ndani ya meli. Yalikuwa yametegwa mabomu makubwa mno kwa ajili ya dharura yoyote ile itakayokuwa imetokea ili siri ziendelee kufichwa, lakini hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kuweza kulipua bila ruksa.
ya mwenye nayo ambaye alikuwa ni mheshimiwa waziri mkuu mwenyewe. Barua ni kama kiongozi wa makomando hao alikuwa anajua mifumo yote humo ndani. Hivyo alivyoona ule komando amebonyeza saa yake, alikuwa anaelewa kilichokuwa kinaenda kutokea. Ndio sababu kubwa aliweza kumbeba Thomas kwa kasi na kujitosa naye kwenye bahari. Ila mlipuko ulikuwa ni mkubwa mno na ulifika sehemu ya mbali sana. Kupona kwao ilikuwa ni ngumu sana kwa ukaribu waliokuwepo kwa sekunde 35. Moto huo maeneo ya karibu kabisa na katikati mwa bahari ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kuweza kuonekanika kwa baadhi ya wavuvi ambao huwaga wanajitafutia riziki zao majira ya usiku katika bahari hiyo ya Hindi kwa kujihusisha na uvuvi. Hivyo haraka sana waliweza kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kwa uoga wa kuhisi huenda ni magaidi walikuwa wanahitaji kuweza kuvamia nchi iliyokuwa imejaliwa amani na Mwenyezi Mungu ambayo ni fahari kwa kila Mtanzania. Majira ya saa 9 za usiku, pembezoni kabisa mwa bahari kwenye fukwe moja bora sana na kubwa sana jijini Dar es Salaam. Watoto wengi waga wanaita fukwe ya Kishua kulingana na hadhi ya fukwe hiyo. Na ni maeneo ya Ununio ambako kulikuwa kuna upepo mwanana sana majira ya usiku mkali. Alionekanika mtu mzima mmoja kama amekaa kwenye kiti na sigara yake kubwa ya bei ghali mno, akiwa anaivuta taratibu sana, akitoa moshi kwa hisia kali, huku akiwa bize kutazama namna jinsi mawimbi ya bahari yalivyokuwa yanaenda na mpangilio na taratibu na utaratibu mkubwa. Alijikuta akiwa anatabasamu sana kwa hiyo hali iliyokuwepo. Kwa namna mawimbi haya yanavyoenda taratibu yananifanya nijisikie vibaya sana, kwa sababu ilikuwa ni vyema sana kama ningelikuwa nimekaa na familia yangu sasa hivi. Sitaki kukufuru kwa Mungu, ila uwaga najisikia vibaya sana kwa maisha ninayokuwa naishi. Najiona sina umuhimu sana wa kuweza kuendelea kuwa moja kati ya viumbe vilivyokuwa viko hai mpaka leo hii. Alikuwa anaongea kwa uchungu sana mtu huyu akiwa anautoa nje moshi mzito aliokuwa ameubugia mdomoni kwake kutoka kwenye hiyo sigara yake, na alionekanika alikuwa anaongea moja kwa moja na mwanaume mmoja mwenye mwili ambao haukuhitaji kuelezea sana ili kujua kama alikuwa ni mtu imara sana, pengine pia na ni hatari zaidi. Mzee, sisi wanadamu huwaga tunapanga, lakini anayekuja kuamua kila jambo ni Mungu pekee. Hivyo yatupasa heshima na utii tuvirejeshe kwake, japokuwa maisha ya ulimwengu yana mauzi sana, ila tuombe tu kuwa na mwisho mwema tu hapa duniani. Mwanaume huyo alijibu kiunyenyekevu, akionekanika wazi alikuwa akimheshimu mno mtu huyo ambaye alikuwa anaongea naye. Deus, hivi ulishawahi kuwa na familia? Mtu huyo alimuuliza huyo mwanaume aliyekuwa anaonekanika kumlinda muda wote hapo akifahamika kama Deus. Ndiyo mzee, alijibu kwa ustaarabu mkubwa sana. Mbona sikuwahi kujua kama ulikuwa una familia? Sasa iko wapi? Aliuliza mzee huyo akimgeukia mlinzi wake huyo akimkazia macho kwa nguvu. Ni historia ndefu sana mzee. Nakumbuka ni miaka 21 iliyokuwa imepita baada ya kumaliza chuo nilibahatika kupata mwanamke mmoja mzuri sana, lakini kwa bahati mbaya sana hatukupata baraka za wazazi wake kwa sababu walikuwa wamemchagulia mwanaume waliokuwa wanamtaka wao, kwa vile alikuwa ana pesa sana. Lakini kwa vile sisi tulikuwa tunapendana sana, tukaamua kufunga ndoa ya siri bila wazazi kushirikishwa ili tu tuweze kutimiza maandiko. Ni kweli tulikuwa tumeishi kwa furaha kubwa sana na Mungu alitujalia tukapata mtoto wa kike mzuri sana ambaye niliamini tayari kakamilisha furaha ya familia yangu. Miaka miwili mbele binti yangu akiwa ameanza kuongea vizuri na kucheza kabisa, na mimi ndio muda ambao nilitoa kidonda kizito sana moyoni mwangu. Kuna siku majira ya jioni nikiwa niko narudi zangu kazini, nilifika nyumbani kwa furaha kubwa sana kwa vile nilikuwa nimeomba ruhusa na nilikuwa nimepanga kesho yake tuende kwenye moja kati ya vivutio vizuri sana vya kitalii tulivyokuwa tumebarikiwa hapa nchini, Magoroto Tanga huko. Nilifika nyumbani na kukuta mke wangu na mwanangu wa pekee kabisa wametundikwa kwenye vyuma kama nyama za buchani, huku akiwa amekufa. Sikuzani kama kuna siku eti niliwahi kuumia kwenye maisha yangu au kuja kuumia na kuishinda ile siku ngumu kama ile milele kwenye maisha yangu yote. Nilifanya maziko ya familia yangu kwa maumivu makali sana. Nisijue kwa nini wameuawa kikatili sana namna ile. Ingali sikuwahi kabisa kuwa na ugomvi na mtu yoyote yule kwenye maisha yangu. Baada ya msiba kuisha na familia ya yule mwanamke kunitupia lawama zote kwamba mimi ndiye ambaye ni mhusika mkuu, ikafika mpaka hatua ya kuweza kunitishia kunifunga jela maisha yangu yote. Iliniuma sana, ila ilikuwa ni kama vile chachu kwangu ya kuweza kufuatilia vyema ili niweze kujua ni nani hasa ambaye amehusika na haya yote.
Baadaye sana kuja kugundua kwamba yule jamaa ambaye alikuwa amechaguliwa na familia ya mke wangu kwamba ndiye amuoe. Baada ya kuona kwamba amemkosa, amekuwa akimuwinda sana amuue ili tu tumkose wote. Alikuwa mtu tajiri sana na alikuwa akilindwa sana, hivyo kwa wakati ule sikuwa na chochote kile cha kuweza kumfanya, na ndio muda ambao rasmi nilituma maombi ya kuweza kujiunga na jeshi. Niko jeshi nilifanya mazoezi ya hatari sana, hata muda ambao ulikuwa ni wa kupumzika. Ilifikia hatua nikaiva sana kiasi cha kupelekea kupendwa sana na wakubwa wangu, na ndipo nilipokuwa nimepata bahati ya kwenda kwenye mafunzo ya komando mkoani Morogoro. Miaka mitatu ya kukaa kule ilinitosha kuwa mtu hatari kuliko hata unavyoweza kulitamka neno lenyewe hatari lenyewe. Baada ya kumaliza ilipaswa niende Cuba, kisha nimalizie Marekani kwenye shirika la kijasusi la kipelelezi la CIA, yani Central Intelligence Agency. Ila kabla sijaenda huko niliomba likizo ya mwezi mmoja. Hiyo likizo nilitumia kuweza kumtafuta yule mtu. Ni kweli nilimpata kwanza, nilihakikisha kwamba ndani ya wiki moja nimemfilisi kila mali aliyokuwa nayo. Alafu yeye na watu wake niliwaua vibaya sana kwa sababu nilikuwa nawakata kiungo kimoja kimoja cha mwili kila siku wakiwa wamefungwa, hakuna maji wala chakula. Alimaliza kuelezea kisa chake kwa nini hakuwa na familia mpaka leo, huku akiwa anaelezea kwa hisia kali sana. Pole sana ndugu yangu. Unajua wanadamu siku hizi bwana, tumezaliwa kwenye zama mbaya sana ambazo ili uishi vizuri na kuiona thamani ya kuwa hai ni lazima uwe na pesa. Lakini leo nataka nikwambie ukweli, pesa na nguvu ni muhimu sana, ila sio kila sehemu. Kwenye maisha unapaswa muombe sana Mungu akupe amani ya moyo wako hapa duniani. Hicho ndicho kitu bora na zaidi bora kwa mwanadamu kuliko kitu chochote kile, hata kuliko hizo pesa na nguvu, kwani huleta furaha na tabasamu lisiloisha hata kwa watu wenye kipato cha kawaida. Na ndio maana kuna watu wanaishi maisha ya chini lakini wanaishi kwenye furaha kubwa ambayo hata matajiri huwa wanaionea wivu sana watu hao. Mshukuru Mungu wako kwa kila kitu ambacho anachokupatia. Hakuna mwanadamu anayepewa kila kitu kwenye maisha yake, kwa sababu anaweza kuwa jeuri na kukufuru sana kama tu hivi vichache tunavyokuwa tunapewa. Hatuna nidhamu wala shukrani navyo pia. Tukipewa kila kitu je? Si mwisho wa siku tajipa Mungu watu kabisa sasa. Mimi pesa ninayo, nina nguvu, ndiye mtu mkubwa zaidi na mwenye kauli ya mwisho kabisa nchini, lakini nilishindwa kabisa kulinda familia yangu mwenyewe. Binti yangu angelikuwa chuo sasa hivi. Ile ni asubuhi ngumu mno mimi kuwahi kuishi kwenye haya maisha. Maeneo yakawa kijana mmoja hivi afahamikaye kama Ahmed Abdurazak kutokea nchini Afghanistan aliweza kulipua kanisa kwa bomu na gesi kali sana. Ndani ya ile kanisa alikuwepo mke wangu pamoja na mwanangu, na hakuna aliyekuwa anajua kwamba mimi nina familia, kwa sababu wakati naingia madarakani walijua familia yangu ilikuwa imepata ajali, nadhani hata mwenyewe unajua hivyo. Lakini nilifanya yote hayo ili kuweza kuilinda. Sababu kubwa nilijua siasa ni mchezo unaokuwa unahitaji mahesabu makali sana. Kuna watu wanaweza kutumia udhaifu wako kwenye familia wakafanya wanavyotaka wenyewe, kwa sababu hautakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kulizuia hilo. Hivyo walikuwa wanaishi sana nje ya nchi, ila kila wakirudi mke wangu alikuwa akipenda sana kwenda kusali kwenye ile kanisa. Mara kwanza nilijua kwamba ni shambulio la kigaidi, lakini haikuwa hivyo. Ilikuwa ni mipango ya watu ndani kabisa ya nchi hii, tena viongozi ambao nimewaweka mwenyewe madarakani, ambao nadhani leo hii naenda kuwafahamu hawa watu, na ni tukio ambalo lilikuwa limekusudiwa kabisa kutokea. Sikufanikiwa kuweza kuona hata sura zao kwa mara ya mwisho, zaidi tu ya kuzika mifupa yao ambayo nilipata baada ya kuchukua vipimo vya DNA. Inauma sana ukizingatia tunaishi kwenye ulimwengu wa watu wabaya. Alikuwa anaongea hapo alikuwa ni rais wa nchi ya Tanzania. Alikuwa hayo maeneo na mlinzi wake mkuu aliyekuwa amemtumikia tangu aingie madarakani, na huyu ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anamwamini sana kwenye dunia hii. Alifahamika kwa jina la Deus Makabe. Rais alikuwa anatoa machozi kwa simulizi yake hiyo ya kusisimua. Deus alikuwa akielewa maumivu ambayo mkubwa wake alikuwa anayapitia hiyo sehemu, hivyo alimpa kitambaa ili aweze kufuta machozi yake. Wakati huo maeneo hayo liliingia gari moja lenye hadhi yake aina ya Land Rover, likamfanya rais atabasamu baada ya kumwona Kevin Jackson akishuka humo ndani, lakini alishtuka kidogo baada ya kumwona mwanaume akiwa ameongozana na mwanamke. Akafanya hajashtuka ili kuonyesha wasiwasi wake hadharani mbele ya Kevin. Ilikuwa ni tofauti sana kwa Rusiana Mwaifupa, alishtuka na kuogopa sana kumwona mheshimiwa rais mbele yake. Ilikuwa ni ghafla sana na hakuwahi kabisa hata siku moja kukutana na mwanadamu huyo ambaye ndiye mtu mkubwa zaidi nchini. Basi aliinama na kutoa heshima, kisha ikafuata saluti kali ya heshima sana kwa mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais alitabasamu tu na kuitikia salamu hiyo kwa kutikisa kichwa. Shikamoo mzee. Kama kawaida yake Kevin Aliweza kumsalimia mzee huyo kwa heshima baada ya kujua kwamba ndiye aliyekuwa rafiki mkubwa baba yake. Alikuwa akimheshimu mno mtu huyo. Marhaba mwanangu, za siku nyingi kidogo. Rais alijibu akijikooza kidogo kwa sauti nzito sana, wakiwa wameketi kwenye viti vilivyokuwa viko sehemu hiyo kwa ajili ya mazungumzo. Sina uhakika kama nitakuaminisha kwamba ni nzuri moja kwa moja. Maisha yanaenda kasi sana, mambo yamebadilika sana mzee wangu. Kuna walimwengu ni wapitaji hapa duniani, ila wao wameamua kuaminisha watu kwamba ni wakaaji. Kevin akatoa jibu lililomfanya rais atabasamu tena, akainua macho yake na kuangalia mawingu yaliyokuwa yamepambwa na nyota za kupendeza sana angani. Hivi kijana wangu, unaniamini mimi? Mheshimiwa Rais akauliza huku macho yake akiwa anahamishia kwa Kevin. Tangu siku nimeshuhudia wazazi wangu wamekufa mbele yangu na babangu kunifia kwenye mikono yangu mwenyewe, waga naamini sana macho kuliko kitu chochote kile. Kwa nini umeuliza hivyo mzee? Kevin alimjibu kwa kumaanisha kwamba hamwamini mtu yoyote yule zaidi ya yeye mwenyewe. Ikamlazimu kumuuliza mheshimiwa huku akiwa anamwangalia Luciana ambaye alikuwa hata atikisiki alipokuwa amekaa kwa kumuogopa sana mheshimiwa. Hicho kilimfurahisha sana Kevin. Alielewa vyema kabisa ukitaka kujua upole wa mwanajeshi au komando yote ule, mkutanishe na mkubwa wake, waga wanakuwa ni watu watiifu mno. Inafika hatua nashindwa kuiamini hata nafsi yangu mwenyewe. Nahisi nimezungukwa na lundo la watu wengi ambao kwa muda mrefu sana wanatafuta nafasi wanitoe kwenye hichi kiti. Kwa sasa hivi nikisema kwamba namwamini mtu nitakuwa ni mwongo mkubwa, hata mimi mwenyewe sijiamini. Unaweza ukanitajia huyo mtu ambaye yupo nyuma ya hili? Rais alijibu akiwa kama mtu ambaye alikuwa amejikatia tamaa. Wako wawili, ila mmoja ni kibaraka tu wa mwenzake. Kevin akajibu kiufupi. Ni nani na nani? Rais aliuliza akionekanika wazi kuwa mtu mwenye hamu kubwa sana aweze kujua hao wahusika wanaomzunguka na kuitaka nafasi yake kwa nguvu kubwa sana namna hiyo ni nani. Mchezo mzima uko nyuma ya mkurugenzi wa usalama wa taifa Kasisi Chacha, ila utekelezaji unafanywa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sura ya kazi iliyokuwa imebadilika kwa Kevin alionekanika wazi kabisa kwamba alikuwa anamaanisha sana anachokisema. Hapana, hapana, hapana. No, no, no. Wewe mtoto, mimi ni mtu mzima, nina miaka yangu mingi sana nimeishi kabla hata wewe hapo hujaanza hata kunyonya, hivyo huwezi kabisa ukaja kunidanganya kiwepesi namna hii nikakuelewa. Haiwezekani, haiwezekani kabisa kama kitu kama hicho. Pumbavu sana. Ndio ujinga ambao ulikuwa umenitia hapa usiku wote huu. Najuta sana kukupa imani ndogo ya kutaka hata kukuamini. Usije ukarudia tena kunitafuta tena kwa huu ujinga wako, na kichwa chako inabidi kifanye kazi kwa wepesi ukijua kwamba hapa unaongea na rais wa nchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifoka kwa hasira sana baada ya bwana mdogo kumwambia kitu ambacho kwake wazi kisingewezekana kutokea hata iweje. Hao watu wawili, waziri mkuu na Kasisi Chacha, alikuwa anawaamini mno kwa sababu walikuwa wanamtii sana kuliko mtu yoyote yule nchini. Hivyo kuambiwa ndo hao wapo nyuma ya kila kitu, aligoma kabisa rais huyu, kisha akaanza kuondoka hayo maeneo akiwa na ghadhabu kubwa sana moyoni, kwa kimwacha Kevin na Luciana hilo eneo wakiwa na mshangao. Haimaanishi kwamba bila wewe sitaifanya hii kazi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani hata dunia ikigeuka leo kuwa sayari nyingine. Sikuja kuomba ruhusa yako ndipo nifanye maamuzi. Niliamua kusikiliza baada ya kugundua kwamba uliwahi kuwa karibu na babangu, vinginevyo tusingepata nafasi ya kukaa tukazungumza kwa amani sana namna hii. Na kuruhusu kama una uhitaji wa kuwa tofauti na mimi ni chaguo lako. Kama utaona ninachokifanya sio sahihi, pia unaruhusiwa kuweza kuchukua maamuzi yoyote yale kama rais wa nchi. Ila nataka nikuhakikishie hakuna binadamu aliyezaliwa na mwanamke atakayeweza kunizuia kwa sasa hapa duniani, kwa sababu ukiniuliza nani wa kuweza kunizuia ni watu wawili tu, ndo hao na hakika nao hapa duniani wanaweza kunizuia na kuniua. Na kwa bahati mbaya sana ndo watu wanaoniombea usiku na mchana nimalize kazi mapema, kwani ndo wanaotakiwa kuweza kunilinda na kunifanya niwe salama kwa gharama yote ile. Sikutaka kuwatumia kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, hii vita ni ya kwangu mimi, sio ya kwao. Sababu ya pili, niliogopa kama ningeweza kuingiza mikono yao kwenye hii nchi ingetapakaa sana damu, huenda amani ingepotea kabisa. Ni watu hatari sana, hata ulimwengu mzima hautambui sana utambulisho wao, japo kila nchi inawahitaji sana kuweza kuwapata. Hawa ndio walimu wangu mimi walionifundisha. Mmoja ni kama baba kwangu na mwingine ni kama kaka kwangu. Alikuwa akimaanisha Hinata Haruto Haru pamoja na mtaalamu wa kioo jasusi wa Kimarekani huyo. Hivyo usije kabisa ukahisi kwamba labda eti na kutegemea sana wewe hapo. Hauna msaada mkubwa wote kwangu na kuheshimu tu, ila kama ikitokea ukaondoka kwa dharau leo, inabidi uikumbuke hii sura vizuri sana. Usije hata siku moja ukahitaji msaada wangu, nitakuwa na majukumu mengi sana ya kufanya. Kabla hujaondoka, kafungue kwenye ule mlango wa gari ile. Sauti moja ya ukali kutoka kwa Kevin ilimfanya mheshimiwa asimame kidogo. Wakati huo alikuwa ameshaanza kupiga hatua za kuondoka eneo hilo kwa hasira sana. Luciana na Deusi walishangaa mtoto mdogo kiasi hicho anapata wapi ujasiri wa kuweza kumjibu rais wa nchi kiwepesi sana namna hiyo. Umefikia hatua unamtishia amani rais wako bwana mdogo? Ilikuwa ni sauti ya rais akiwa anageuka nyuma kumtizama Kevin kwa jicho kali sana. Nimekwambia kwenye ile gari kuna kitu ulipaswa ukijue, ila kwa sababu umekuwa jeuri sana, acha tuone mwisho wako utakuwaje. Kuna siku niliwahi kukuambia na leo hii narudia tena kuwa hii ni hatari kubwa sana kama wewe ndiye rais wa nchi alafu kuna viongozi wadogo ambao umewaweka wewe mwenyewe wanakuzidi akili na maarifa. Hicho kiti chako wanaweza ukichukua muda wote ule wakijisikia wao, kwa sababu wewe upo pale kama gazeti tu. Wao ndio wauzaji wakuu ambao wanaamua wanaliuza hilo gazeti kwa bei gani. Msaada wangu unaishia hapa kwenye maisha yako. Nimekupa njia na kukutajia wabaya wa nchi yako, na kuna viongozi wengine wengi tu hapo chini yako. Kwa hiyo utajua namna ya kuweza kujilinda mwenyewe, na unapaswa ujue kwamba wakijua kwamba unajua hautamaliza hata usiku mmoja, lazima utakufa tu na nchi wataichukua kwa nguvu. Rais gani unashindwa kujiuliza kwa nini watu wa Ikulu wafanye mambo ya siri mpaka kupeleka wafungwa gerezani bila wewe mwenyewe kujua, na bado unawatetea tu? Kevin aliongea kwa hasira sana huku akiwa ananyanyuka hapo na kuanza kuondoka na kuingia kwenye gari, akabamiza mlango kwa hasira. Ikambidi Luciana ainame kutoa heshima kwa mheshimiwa rais, japokuwa alikuwa yupo kwenye baibui. Haikumzuia kumpa heshima za kutosha bosi wa nchi ya Tanzania, ukizingatia yeye ni komando wa nchi. Aliingia kwenye gari akawasha na kushika usukani kisha akalitoa kwa spidi kubwa sana. Tunaenda wapi? Swali kutoka kwa Luciana limshtua Kevin. Wakati huo alikuwa amejilaza kwenye siti ya nyuma akiwa na mawazo sana. Nipeleke Kigogo ilipokuwa kambi yenu. Luciana alishtuka baada ya kusikia hicho kitu kwa sababu alijua lile eneo litakuwa liko chini ya ulinzi mkali sana kwa wakati huo. Kuna nini kule? Aliuliza tena. Nadhani kuna kitu nahitaji kujihakikishia tena ile sehemu. Nahitaji niwajue wale watu ni akina nani, kwa sababu miezi kadhaa nyuma, siku mzee ndipo mwalimu ameniomba nimuokoe binti yake, nilikutana na watu wakiwa na nguo za jeshi kabisa la nchi na silaha za kivita ambazo hakuna mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kuweza kuzimiliki. Nataka nijue kama ndo wale wale au kuna wengine. Sitaki nipige hesabu mbovu, nitarudi nyuma hatua nyingi sana. Na muda mchache sana wa kuweza kuendelea kuishi ndani ya nchi. Kevin aliongea kitu kilichomshtua sana Luciana. Una muda mchache ukiwa unamaanisha nini? Akauliza huku akiwa yuko makini sana na usukani. Ni mambo mazito sana ambayo wewe huwezi kabisa kuyaelewa, ila kiufupi tu ni kwamba kila siku zinavyozidi kwenda mbele, mwili wangu unazidi kuwa hatari sana. Kwa sababu mwili wangu umetengenezwa na watu wengi sana kwa muda mfupi, na kuna imani zao za kininja. Sikuzimaliza zote, ila zinazidi kuniingia taratibu zenyewe kila ninavyokuwa na hasira. Hivyo inanipelekea na kuwa ni mtu hatari sana, hususan nikiushika upanga. Kuendelea kukaa sana kwenye nchi, ipo siku nitashindwa kuzizuia hizi nguvu. Matokeo yake ninaweza kuwa ni kiumbe hatari sana kwa taifa baadaye. Kwa maana nitakuja kufika sehemu hata mwalimu wangu mwenyewe hataweza kabisa kunizuia kutokana na maelekezo yake. Hivyo sipaswi kabisa kuwa na hasira kupitiliza na kuwa kiumbe kingine kabisa tofauti. Na hivyo nafikiri unaniona na hii sura ya kuvutia, ila nikiwahi kule wana namna ya kuweza kuzizuia hizi nguvu zikabaki kuwa za kawaida tu. Hayo maelekezo yalikuwa yakimtoa jasho Luciana. Alijua wazi kabisa anatembea na kifo mkononi mwake, amekishika. Kutembea na mtu aina ya Kevin ilikuwa ni hatari sana, hivyo ilimpasa kuwa makini mno. Alitaka kuuliza, lakini kwa mbele akaona kuna kizuizi cha wanajeshi wengi sana. Alipandisha kioo kwa kasi. Alivyokaribia hilo eneo alitulia. Kila gari lilikuwa linapigwa msako mkali sana njia hiyo ya kuelekea Kigogo. Alisimamishwa na gari lake akiwa ameweka baibu yake vizuri, kwani hata ye mwenyewe kama angejulikana yuko hai lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Alikuwa anatakiwa kuuawa pamoja na wenzake siku ile. Alikuja mwanaume mmoja mwenye misuli iliyokuwa imeshiba. Alimsalimia mwanamke huyo kwa heshima sana kulingana na mavazi ya stara aliyokuwa ameyavaa, akionekanika macho tu pekee.
Mwanaume huyo alionekanika kuwa ni mtu aliyekuwa ameiva kwa dini yake. Alimuuliza mwanamke huyo kistaarabu huku akiwa anaitoa picha ya Kevin na kumuonesha Luciana. Alitikisa kichwa kuonesha wazi kabisa kwamba hakuwahi kabisa kumjua mwanaume huyo kwenye maisha yake. Alimruhusu apite kwa sababu aliona ni mwanamke safi sana anayejua dini yake, hivyo humo ndani asingelikuwa na mtu huyo, ila hesabu zake zilienda vibaya sana. Hilo ndilo gari alilokuwa amelipanda Kevin. Mwanajeshi alitazama sana ile gari mpaka inaishia, sababu ilikuwa ni moja. Licha ya mwanamke yule kuwa na mavazi yale, bado alikuwa na mashaka naye sana kwa aina ya macho aliyokuwa nayo. Waga wanakuwa nayo watu ambao ni hatari sana kwenye mapigano, hususan makomando au magaidi wakubwa. Yapo tofauti sana na macho ya kawaida. Ila aliamua kupotezea tu. Mbona jiamini sana wewe mwanaume? Yaani unatafutwa kama pesa hivyo na bado hata uhangaiki tu kujificha, umekaa huko nyuma tu kwa starehe tu kama vile kwako hapa. Vipi kama angeamua kuhakikisha gari zima? Luciana aliongea akiwa anachekesha. Yule kijana ndiye anayepaswa kuogopa na sio mimi. Ana bahati kubwa sana kuendelea kuishi kwa sababu kama angelijua mimi niko humu ndani, alikuwa anajiponza yeye na wenzake wangekufa vibaya sana. Ni bora kabisa hajajua lolote lile. Kevin alijibu akiwa anamwangalia mtoto wa waziri ambaye alikuwa bado yupo kwenye usingizi mzito kutokana na wingi wa dawa alizokuwa amezimishwa nazo. Rais yupo kwenye wakati mgumu sana. Sijui utamsaidiaje, anaonekana kabisa kutokumwamini mtu yoyote yule kwa sasa hivi. Nadhani atakuwa ni mtu mwenye mashaka makubwa sana. Luciana alionekanika wazi kumsikitikia rais huyo wa nchi yake. Kuzungukwa na watu wa hovyo ni miongoni mwa makosa makubwa sana ambayo wanadamu wengi siku hizi huwaga wanakuwa wanayafanya. Unapaswa kukosea vitu vingi sana, ila sio kukosea kupata watu sahihi wa kwenda nao safari moja kwenye maisha yako, na hilo ndilo kosa linalokuwa linamtesa sana yule mzee. Sijui ni nani ambaye alimshauri kutafuta watu wa aina ile kufanya nao kazi. Kwa sasa wao ndio wanaomfanyisha kazi bila yeye mwenyewe kujua. Hana msaada wote ule kwa sasa, lazima atanifuata kuniomba msamaha tu, vinginevyo anaenda kufa kwa ujinga wake mwenyewe. Kevin aliongea huku akiwa anashuka kwenye gari. Walikuwa wamekaribia kufika karibu kabisa na ilipokuwa ile ngome ya The Red Squad ambayo jioni ya siku hiyo ilitoka kulipuliwa vibaya sana. Hakutaka kusogea na gari karibu sana, walijua wazi kabisa lazima kutakuwa na wanajeshi ambao wameweka chini ya ulinzi eneo hilo na hakuna mwananchi ambaye alikuwa anaruhusiwa kuweza kusogea karibu na hapo. Maeneo ya Kigamboni karibu kabisa na fukwe moja ifahamikayo kama Mikadi Beach, majira ya saa 8 kasoro za usiku. Unaonekanika moto kwa mbali. Mbele ya huo moto wanaonekanika wanaume wawili, mmoja alikuwa amekaa hana hata wasiwasi wowote ule, mwingine alikuwa amekaa hali yake ikionekanika kutokuwa vizuri sana. Wanaume wawili alikuwa ni Barwani Mahafizu pamoja na Thomas. Thomas hali yake haikuwa nzuri sana baada ya kupokea kipigo kizito sana kutoka kwa Barwani, lakini pia ule mlipuko uliokuwa umetokea ndani ya ile meli waliokuwepo ulikuwa ni mkali mno, ulimletea madhara. Wakati wapo hapo Barwani alitabasamu kwa kikumbuka tukio ambalo lilikuwa limetokea saa moja nyuma la mlipuko mkali sana. Baada ya kuruka kwenye maji, mwanaume huyu alikuwa na pumzi kali sana ambayo alijifua vyema kabisa akiwa nchini Cuba kwenye kumalizia mafunzo yake ya ukomando. Alikuwa na uwezo wa kukaa na kubana pumzi kwa dakika 40. Baada hapo ndipo angeanza kupata taabu ya kuweza kupumua. Wakati anajirusha zile sekunde 35 zinavyofika na meli ikalipuka, alikuwa ameshafika mbali kidogo kwa kasi aliyokuwa nayo kwenye uogeleaji akiwa na Thomas mgongoni. Hivyo wakati mlipuko huo unatokea hapo, uliwasaidia kufika ufukweni haraka kulingana na mawimbi makubwa ambayo yalikuwa yanatokea, japokuwa mlipuko huo uliwaletea madhara kiasi sana kwenye suala la upumuaji, sana sana kwa kijana Thomas ambaye kwake ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuibana pumzi kwa muda mrefu sana, ila walifanikiwa kuweza kufika salama. Bado aliamua kukoka moto hilo eneo kama kupunguza baridi kali ya usiku kwenye maeneo hayo ya bahari, ambapo usiku kunakuwa kuna upepo mkali mno wa bahari ambao husababisha baridi kubwa sana. Akiwa amekaa hapo anamsubiria Thomas aamke ili aweze kuongea naye kinagaubaga, aweze kumjibu maswali yake. Alihisi kama vile kuna mtu amepita ghafla hilo eneo, ikamlazimu kusikiliza kwa umakini mkubwa sana. Mara pili alisikia kama vile kuna nyayo za watu. Mara ya kwanza alihisi kwamba atakuwa ni mmoja, lakini baadaye akaja kugundua kwamba ni nyayo za watu zaidi ya wawili. Alicheka kwa sauti kubwa sana Barwani, ikiwa haifahamiki kama ni uoga au kuwacheka hao watu waliokuwa wamefika kwenye hiyo sehemu majira ya usiku wa manane.
Mbele yake walisimama wanaume 8 waliokuwa wameshiba mno, lakini hata hivi hakuwa na wasiwasi kabisa, alikuwa bado amekaa pale pale chini akiendelea kuota moto wake. Maisha yanaenda kwa kasi kubwa sana. Yaani hadi mimi pia leo hii nawindwa. Aisee, wanadamu inatupasa mara moja moja tumkumbuke sana Mungu. Huenda ni kweli tuna maisha mafupi mno tofauti na nilivyokuwa nafikiria mimi. Alikuwa akitamka maneno hayo akiwa na furaha kubwa sana, tofauti na watu ambao walikuwa wamekuja hapo waliokuwa wanafikiria kwamba walikuja huenda kwamba angeogopa sana kuwaona hiyo sehemu. Akaenda kuchia vikundi vichache vilivyokuwa viko kwenye hilo eneo, huku Thomas akiwa amelala usingizi mzito mno na hali yake mbaya kwa misukosuko aliyokuwa amepitia siku hiyo, asielewe nini kilichokuwa kinaendelea kwa muda huo hiyo sehemu. Kwa hiyo unaona unaogopa kukaa mjini ukaona uje kujificha sehemu kama hii, mwanaume wa shoka kama wewe, ukizani kwamba tutakupata. Siku kabisa kufikiria kama na wewe pia inafika sehemu ni muoga sana kiasi hiki. Huyu alikuwa anaongea hapo mbele yake alikuwa ni mtu ambaye anajuana naye vizuri sana na Barwani. Waliishi wote kwa zaidi ya miaka miwili ndani ya kambi ya Komando ya Morogoro ambako Barwani alipata mafunzo yake chini ya Kasisi Chacha. Mtu alikuwa anafahamika kwa jina la Derrick Ndago. Alikuwa ameiweka mikono yake nyuma akiwa anaangaza huku na huku akionekanika kusikitika sana. Komando kama Barwani kuwa eneo kama hilo kulingana na maisha yake aliyokuwa anaishi. I say, unazeeka vibaya sana Derrick. Ungali bado mdogo sana. Ni miaka mingi kidogo imepita tangu tuonane na sikutarajia kabisa kukuona tena leo hii kwenye sehemu kama hii. Ila huenda ni vyema tumeonana ili tupate kutakiana safari njema ya maisha mapya kabisa ambayo mmoja wetu anaenda kuyaanza. Yaani kifo muda sio mrefu. Japo unaona nafasi ya kuweza kuyazoea hayo. Baada ya kugundua kwamba natumikishwa kufanya mambo ya hovyo sana, kuna muda inaniuma sana kwa mtu mkatili kupitiliza, japo sikujaliwa kuwa hivi, ni walimwengu tu alinifanya niwe hivi. Ila nakusii tu, kuna mambo mengi sana ambayo huyajui kuhusu mimi. Hivyo kaa mbali sana na haya mambo kabisa. Kwa hiyo kilichokifanya leo nitakusamehe na kuhesabu kwamba ni bahati mbaya tu imetokea. Barwani alikuwa bado amekaa chini pale, hata pressure hana, licha ya kuona wanaume waliokuwa hapo walikuwa serious sana, mikono yao ikiwa iko na mapanga mazito yaliyokuwa na wakawaka licha ya giza totoro kilichokuwa kimetanda hayo maeneo, kikipunguzwa kidogo na mwanga wa moto ambao ulikuwa umekolea hapo pamoja na bastola za kutosha viunoni. Ndugu yangu, haukuwa mtu wa ngonjera sana namna hiyo, mbona sio mbadilika sana namna hiyo? Baada ya kuona kifo mbele yako ndo unaanza kujihami sana namna hiyo. Hii ni hatari sana kwa mwanaume kama wewe kuwa mwoga hivi. Derrick alikuwa anaongea kwa ujasiri sana, kwa jeuri kweli kweli, akijua wazi kabisa mwanaume huyo alikuwa akiwaogopa sana mahali hapo. Mtoto wa kiume yupo darasa la 3 sasa hivi pale Oysterbay, anaishi maisha mazuri sana kwa sababu baba yake na mama yake wapo, hata mkeo ana ujauzito wa miezi 8. Sasa mtoto wako wa pili wa kike ambaye muda wote kuanzia sasa hivi anaweza kujifungua na anahitaji sana uangalizi wako ili mlee familia yenu vizuri. Achana kabisa na mambo, nenda kakae na familia yako. Wanakuhitaji sana, sitaki kabisa kusababisha uyatima kwenye familia ambayo haina hatia yote kamili. Hao waliokutuma uje kunitafuta mimi hapa kwa sababu walikuwa na wasiwasi kwamba watu hao hawawezi kabisa kuniua kwenye ile meli. Ndio hao hao ambao mimi nimefanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Itakuwa hapo ambaye hata mifupa yako ni milaini sana namna hiyo. Nikikupiga ngumi moja tu utapata ukilema wa maisha, ukashindwa kuitunza familia yako bure. Nilishanyang'anywa robo tatu ya furaha ya maisha yangu mimi kwa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Nikawatumikia hao watu kwa moyo wangu wote. Leo hao hao watu wananitafuta waniue. Unadhani wewe ambaye hakuna cha maana ulichokuwa umekifanya ndo watakuacha hai? Izingatie kauli yangu, rudi kakae na familia yako na mkeo. Mtoe pale Muhimbili, mpeleke sehemu ya siri sana. Isizidi saa 2 asubuhi. Wanaweza kumtumia kama kigezo cha kuweza kutishia wewe hapo. Barwani baada ya kumaliza kuongea hayo maneno, alinyanyuka na kumbeba Thomas mgongoni na kuanza kuondoka hapo akiwa hana hata tone la wasiwasi wote ule. Ilikuwa ni tofauti kwa Derrick, macho alimtoka, aliishiwa nguvu mpaka kakaa chini kabisa. Hakuweza kuamini inawezekana vipi mtu ambaye hawajaonana kwa zaidi ya miaka 10 na hakuwa na taarifa zote zile za kila mmoja wao, lakini anaijua familia yake kuliko hata yeye mwenyewe alivyokuwa anaijua. Aliogopa sana. Mapigo ya moyo alimuenda mbio, alihisi huenda moyo huo ungeweza kuchomoka mida hiyo ya usiku. Jasho jingi lilikuwa linamtoka wakati huo Barwani alikuwa anaishia gizani. Derrick alimkimbilia Barwani ili aweze kumpatia angalau taarifa zaidi, kwani alionekanika kujua mambo mengi sana ambayo hata yeye hakuyajua kabisa, lakini mwanaume Alikuwa ameshapotelea kwa gizani, hakufanikiwa kabisa kumuona. Alipiga makelele sana Derek. Aliwaamrisha vijana wake wote waende mafichoni mpaka pale atakapowahitaji tena, kwa sababu kazi ya kumtafuta Barwa ni yeye ndiye ambaye alikuwa amepewa na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Akaamua kuwatafuta vijana wake ambao wao walikuwa wakimsikiliza kwa kila kitu, lakini mpaka muda huo hakuona sababu ya msingi ya kuweza kumtafuta mtu huyo tena. Alikuwa na jukumu zito la kuiokoa familia yake. Aliondoka hapo kwa spidi kali sana, akasahau mpaka gari ambalo alikuwa ameliacha mbali kidogo na hapo ambalo ndilo alikuwa amekuja nalo. Kevin baada ya kushuka alijinyosha mikono yake kupunguza uchovu wa kutolala kama siku mbili hivi. Alinyosha moja kwa moja kuanza kuelekea ile sehemu ilipokuwepo ile kambi. Sawa. Bila hata kumwaga Luciana, ikamlazimu naye pia ashuke kwenye gari na kumkimbilia Kevin na kumshika mkono haraka. Unataka kwenda huko tena? Huoni kabisa kama itakuwa ni hatari sana hiyo sehemu, sio salama hata kidogo? Luciana kaongea huku akiwa ameushikilia mkono wa Kevin aliyekuwa ameishia kutabasamu tu, kisha akafumba macho yake. Akatulia kimya kwa sekunde 10, alivyoyafumbua macho akamjibu Luciana. Wapo 10 tu pekee, labda kama wengine wamelala. Rudi kwenye gari hakikisha usalama wa huyo binti. Narudi ndani ya dakika 5. Alimjibu Luciana akiwa ameshaanza kuondoka hapo. Baada ya kufumba macho yake, hisia zilikuwa zinatumika kwa 100%. Pamoja na utulivu wa masikio kwa mjongeo wa miguu aliyokuwa anaisikia, alihisi kwamba hilo eneo kulikuwa kuna hatua za watu 10 tofauti. Simama hapo, ni nani wewe na umepewa ruhusa na nani kufika eneo hili? Sauti moja nzito ilitokea upande wa nyuma wa Kevin. Akasimama na kugeuka, akashangaa kumuona kijana mdogo sana akiwa amevaa combat ya jeshi ndiye ambaye alikuwa amemsimamisha hapo. Wakati huo alikuwa tayari yupo maeneo hayo yaliyokuwa makao makuu ya Red Squad. Alishia kutabasamu tu, sababu aliyekuwa akimamrisha alikuwa ni bwana mdogo sana. Una muda gani tangu ujiunge na jeshi bwana mdogo? Ilikuwa ni swali la Kevin kwa huyo mwanajeshi. Raia wa kawaida kama wewe, hiyo jeuri ya kuniuliza maswali kama hayo unatolea wapi? Hebu chuchuma haraka sana hapo chini. Kauli ya huyo bwana mdogo ilimfanya Kevin amsikitikie sana, kwa sababu alikuwa akitumikishwa bila kuelewa uhalisia wote mambo upoje. Hivi unajua ni kwa nini upo hapa bwana mdogo, na au unapelekwa na mihemko tu? Wewe bado ni mtoto sana saizi. Hizi kazi hautaki kabisa uzikubali kuzifanya kwa namna yoyote ile. Kwa umri wako unaweza ukawa na maisha mafupi sana. Bwana mdogo kombati yake aliyokuwa ameivaa alizani kwamba inamfanya kuwa mtu wa kuogopeka sana. Alichomoa kilungu chake ili ampige nacho Kevin. Baada ya kuona hafuati amri yake, alishtuka na pigwa na kofi kali iliyomfanya apige makelele mazito sana iliyowashtua wenzake. Walikuja haraka haraka, na hao walikuwa ni wakubwa na walikuwa wamekomaa kuliko hata yeye. Walivyomuona Kevin walionekanika kunong'ona kwanza, kisha mmoja akatamka. Sawa, alichotamka huyo bwana mwingine mmoja ni kitu gani? Katika sehemu ya 8 msikilizaji, tunaelekea mwishoni. Katika sehemu ya 10 itakuwa ndo mwisho kabisa. Ila kabla ya hapo utakuwa na sehemu ya 9. Basi tukutane katika sehemu ya 8 msikilizaji, kujua nini kitajiri katika simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Ulimwengu wa Watu Wabaya. Watu ni wabaya kweli. Sawa, tunaambiwa kwamba mtaalamu Kevin anataka kumaliza hizi kazi mapema sana ili aweze kurejea huko nchini Japani kwenda kupunguza nguvu ambazo zinazidi kumjaa kila siku. Na kadri anavyozidi kumkasirisha na kumuuzi ndivyo anavyozidi kuongezeka na hizo nguvu ambazo nyingine hata hakupewa ila zinakuja kutokana na hasira anazokuwa nazo. Fabian Babuya ndo mtunzi, director ndo mimi hapa. Sehemu ya 8 iko pale ndani ya SMX app, kuna ipata chap bila kusubiri. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tupo pamoja kwenye sehemu inayofuata. Ya tutakuwa na mambo mengi sana ya kuweza kujipatia na kuburudika katika simulizi tamu kweli kweli, ulimwengu wa watu wabaya. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata. Bye bye.